Yohana Mtakatifu sura ya 11 na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 38. Lakini nitasoma mistari miwili tu au mitatu. Mingi nitaisema wakati wa utoaji wa neno. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mgeukie mwenzako umwambie kwamba ni wakati wa neno la Mungu. Mwambie kwamba ni wakati wa neno la Mungu. Sema tena kwa sauti, ni wakati wa neno la Mungu. Sasa ninaomba unipe kibali nisome neno la Mungu kama ilivyoandikwa. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha na dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana malhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Unaweza ukaona huyu ni mwanamke alikuwa ni mbaya, lakini aligeuka akawa ni rafiki wa karibu na Yesu Kristo. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa kupitia tatizo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea, lakini yana maana. Biblia inasema hakuna neno linalofanyika ikiwa Bwana hajaliagiza. Kama tuko vizuri, hebu tuseme amen. Sema tena amen. Hata kuugua si kwamba Mungu anakufanya ugue, lakini anamruhusu shetani auguse mwili wako, lakini mwisho wake kuna utukufu utatokea. Mungu anaweza akaruhusu ukafukuzwa kazi, lakini mwisho watu watasema yuko Mungu anayetambua watu wake. Mtu mmoja aliyeokoka aseme amen. Kwa kila jambo, Biblia inasema kitabu cha Maombolezo kinasema hakuna jambo linalofanyika ikiwa Bwana hajaliruhusu. Kwa kila unaloliona Bwana ameliruhusu. Unaweza ukamuuliza mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu alipokuwa akipata shida, yamkini alimwaza Mungu kama amemwacha, kama watu walivyokuwa wamezungumza, lakini kumbe kulikuwa na kusudi baadaye. Yesu anasema hivi, aliposikia akasema maneno haya, ugonjwa huu si wa mauti, magonjwa ulionayo hayatakuua. Mwamgeukie mwenzako mwambie kwamba ugonjwa ulio nao hautakuua. Unajua nataka kuhubiri lakini nyie hamtaki nihubiri. Hebu sema kwa sauti, mwambie hivi, ugonjwa ulio nao hautakuua. Unajua kuna watu wengine akipata ukimwi anafikiri kwamba ndio anakufa. Kuna mtu anakufa kwa bodaboda. Ninasema na watu. Kuna mtu anaweza kufa na malaria. Kuna mtu anaweza kafa tu amelala, watu wanaamka wanakuta alishakufa. Yaani unashangaa alikuwa na pressure ya kawaida tu lakini imezima ghafla. Jambo ambalo unalo lisije likakufundisha akili yako kwamba ndio mwisho wa maisha yako. Kufukuzwa kwako kazi sio mwisho wa maisha yako. Kuharibikiwa kwa biashara yako sio mwisho wa kufanya biashara. Mtu aseme amen. Kukataliwa na mchumba sio sababu ya wewe kutolewa. Unaweza ukaachwa na huyu, baadaye ukaolewa na mwingine mzuri zaidi ya huyo. Anasema ugonjwa ulio nao hautakuua. Anasema kwa sauti amen. Wiki ijayo nitakimbia, Mungu akinisaidia, nitaenda Sumbawanga. Nitaenda Jumanne, nitaenda Sumbawanga, Alhamisi tunarudi, naenda kwenye vikao. Kule kuna watu wanapoimba, sema ehe. Mnaniangusha, sema ehe. Watu wanapoimba mpaka wanapanda juu ya kenchi. Wanapandaga juu ya kenchi. Alafu tunapoingia na gari wanatembea karibu kilomita hata 5 kwa mguu kwa wameshika majani.
Yaani ukisema kanisani sema amen, mpaka viti vinataka kuvunjwa. Hebu tuwazidi watu wa Sumbawanga, hebu tuseme amen. Ngeukia mwenzako mwambie kwamba shida uliyo nayo, bado sijasikia. Mwambie tena, shida uliyo nayo, changamoto uliyo nayo sio mwisho wa maisha yako. Kuna utukufu unaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatamka yeye Yesu anasema ugonjwa aliyo nao hautamuua. Si ndivyo Biblia inavyosema? Ugonjwa sio wa mauti, bali kila jambo ambalo Bwana ameliruhusu ndani yake lina utukufu. Lina utukufu. Narudia mara ya tatu, lina utukufu. Narudia mara ya tatu, lina utukufu. Leo tutataka watu wainuliwe, tunataka watu wabarikiwe, tunataka watu wapewe kazi, tunataka watu wapate pesa, tunataka watu wapate ndoa, tunataka watu wafanikiwe. Sema amen. Hili ndilo kusudi la Mungu. Nitakusomea baadaye mambo kadhaa, nitakusomea. Kuna msichana mmoja mahali hapa, hebu sema ehe. Alikuwa amechumbiwa, tunasikia sikia wamechumbiana hapa, lakini nikisikia kwamba mmechumbiana mimi siingilii kati. Yule ninayemtambua ni yule anayekuja ofisini kwangu, lakini yale ya kujuana juana huko sisi hatujuani. Utakayemleta huyo ndio anampokea. Sasa mimi naonaga tu wanasimama kwenye miti, kulikuwa na miti hapa, wanazungumza, wanachekeana, wanaangaliana, wanaambiana I love you, I love you baby. Na mimi nafikiri mtu na dada yake, kumbe wanachumbiana. Lakini siku kijana anakuja ofisini, alikuja na mwanamke mwingine, alikuja na mwanamke mwingine kabisa. Sasa ilikaanza kesi, tunakaa mpaka saa 7 usiku, saa 8 kule nyumbani kwangu. Anasema umenipotezea muda, umenichumbia muda mrefu. Yule anasema kwamba nimeamua kumuoa huyu. Nami nikamwambia hivi, tulia, kama ni jambo la Bwana, kama ni jambo la Bwana, huyu sio wako. Bwana anakupa mwingine saizi yako. Ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida. Alikuja akamwangukia mama, alilia kwa uchungu. Nilidhani anahama na kanisa, nilidhani anaacha wokovu, lakini yule msichana kabaki very strong katika Yesu. Wale wakafunga harusi wakamaliza, huyu akakaa, baadaye akaja akaolewa. Sasa ukashangaa ndoa ya huyu iliyoingilia kati haikukaa muda mrefu. Yule ambaye alilia, Bwana akampa supa wake. Nasema hivi, biashara ikianguka usije ukafikiri ndio mwisho wake. Bwana anataka azalishe jambo fulani. Bwana anataka azalishe utukufu ndani yake. Bwana anataka unoleke, usonge mbele zaidi. Anatamka neno moja, anasema ugonjwa alio nao. Geukia mwenzako, mpige kabisa begani kwa sauti, mwambie kwamba magonjwa ulio nayo, changamoto ulio nayo, ongeza sauti, mapito unayoyapitia, hali mbaya ulio nayo, kudharaulika uliko nako, mitikisiko ulio nayo, mwambie mwenzako haitakumaliza. Mwambie kwa sauti, haitakumaliza. Kuna utukufu wa Bwana unaandaliwa. Sema kwa sauti, kuna utukufu wa Bwana unaandaliwa, na watu wapiga vigelegele ukimaliza. Biblia inasema hivi, wote waliokudharau wakati wa taabu utadharaulika, wote waliokutesa, sema ehe, watarudi watakuinamia, watarudi watakuinamia. Mara ya tatu, watarudi watakuinamia. Mara ya nne, watarudi watakuinamia. Nasema watarudi watakuinamia. Rafiki yako Lazaro hajiwezi. Kuna mambo ambayo nimeandaa kwako kwa muda mfupi tu. Anasema mstari wa 11, anasema hivi, rafiki yako Lazaro amelala. Sema mambo yako yanaweza kuwa yamelala. Mnaniangusha Bwana. Mambo yako yanaweza kuwa yamelala.
Mapenzi kwa mpenzi wako yanaweza kuwa yamelala. Unajua kuna wakati mambo yanalala eti. Hata hali ya kiroho inaweza ikalala. Hata biashara unaona kama haiendi eti, kama haiendiendi hivi. Unaona hata ofisini mambo haiendi vizuri, mambo yamelala. Mambo anasema mstari wa 11, lakini anasema hivi, nitakwenda. Anayesema hivyo ni nani? Bado anayesema hivyo ni nani? Anasema nitakwenda ili nipate kumwamsha. Atakuja ili ayafanye yaliyolala yawe hai. Atakuja kwenye kazi yako ili kufanya mambo yaliyoharibika yawe mazuri tena. Atakuja atafanya hali ya afya yako ihuike tena kwa jina la Yesu. Nami nakubariki kwa jina la Yesu, pokea. Nami nakubariki kwa jina la Yesu, pokea. Yaliyolala tunayaamsha. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Amen. Anayesema hivyo sio kulala. Kumbe kuna kulala, lakini pia kuna kuamshwa. Watu wanasema, Allen, umeamkaje? Allen kwa ujasiri anasema nimeamka salama. Huwa hatuamki salama, huwa tunaamshwa salama. Hata biashara inaamshwa salama. Maana yake sisi hatuwezi, anayeweza ni Mungu. Kama unapenda niendelee, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lakini mstari wa 21, kwa sababu sasa hivi tunataka tuwe tunahubiri kizungu, yani tunaenda kwa muda mfupi, sio muda mrefu sana. Mstari wa 21 anasema hivi, sema ehe. Basi Martha akamwambia Yesu, sikiza alivyomwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu hangelikufa. Watu wengine asipowekewa mkono haamini kama ameombewa. Watu wengine mpaka wamuone Yesu kama akina Tomaso ndipo waone kwamba amefufuka. Lakini hatuendi kwa namna hiyo. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sisemi na wapagani, nasema na watu waliokoka. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hata kama hatuoni Yesu, tunaamini yuko hapa. Yesu yuko hivi, anapatikana mahali pote. Ukichimba shimo yuko, ukienda angani yupo, ukienda Ukerewe yupo. Nasema na watu waliokoka. Ukienda gizani yupo. Anasema kama Yesu angelikuwepo. Wengine walikuwa nafikiri kwamba baba hayupo, Yesu atendi. Ametenda hajatenda? Nauliza, anatenda anatenda? Sasa ndivyo Mariamu alivyokuwa akifikiri, ndivyo watu wengi, Martha alivyokuwa akifikiri na wengine wanavyofikiri. Kama Yesu kweli angekuwa na upendo, nisingekuwa napitia mazingira haya. Kama Yesu angelikuwa ananiona, nisingekuwa nateseka na mwanaume huyu. Kama Yesu kweli angekuwa na upendo, asingeliniacha nikafukuzwa kazi. Kama Yesu kweli ana upendo, hawezi kuniacha nikae na ugonjwa huu. Ndivyo watu wana na kushuhudia kwa jina la Yesu. Hapo ulipokaa umemkalia Yesu. Aliyeokoka aseme amen. Tukitembea tunamkanyaga pale alipokanyaga. Mahali popote unapokwenda huyo Yesu yuko. Sema asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa. Sikiliza nikueleze, kama yupo atachukua maombi yako leo, atayafanyia kazi. Kama yupo, maana yake atakwenda kwenye nyumba yako atende mambo yaliyoharibika. Kama yupo, atakwenda kwenye biashara yako, wote walioweka madawa atayafisha kwa jina la Yesu. Mahali pote, sema mahali pote yupo. Nasema mahali pote yupo, mahali pote yupo. Anasema niiteni nami nitawaitikia. Mahali pote yupo, mahali pote yupo, mahali pote yupo, mahali Pote yupo, hata hapa yupo, hata dukani kwake yupo, nyumbani kwake yupo, mahali pote yupo. Piga kelele, sema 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 amen. Mahali pote yupo. Hebu geukia mwenzako mshishi mmoja, mwambie kwamba usimwazie mabaya Mungu. Geukia tena mwingine, mwambie usimwazie mabaya Mungu. Mahali kote yuko. Unaona anavyosema, asingelikufa. Anaweza akawepo Yesu na akaruhusu ukafa, lakini kuna jambo ambalo Bwana ameliandaa. Mstari wa 23 unasemaje? Anasema hivi, Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Hiyo ni statement. Hiyo ni Kiswahili sijui inasemaje. Hiyo ni statement, ni sentensi, ni fact. Huo ndio ukweli. Yaani sio kwamba anauliza au anapendekeza, anasema atafufuka, atafufuka. Alafu kuna andiko lingine linasema, Yohana inasema kwamba Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Aha. Kwa hiyo tukitembea kwake tuna uzima ndani yetu. Tunakataa roho ya kifo, tunakataa roho ikianguka daladala afe mpagani, lakini mlokole abaki salama. Ndugu yako atafufuka. Nasema hata kama hali imekuwa mbaya, weka imani kwamba nitakuwa mzima. Mimi ni mzima, biashara yangu imefufuka. Hebu mwambie mwenzako mambo yako yatafufuka. Mama, kuna hapa kwenye kongamano lake mama kulikuwa na wanawake walikuwa wanafanya, wana sauti nzuri, wanapiga vigelegele kweli kweli. Sijui watu wa mjini wanasumbuliwa na kodi. Si unamwona hata Ivan tunahubiri, yeye ameangalia tu, anawaza harusi yangu itaendaje. Huyu Ivan Innocent anawaza, yaani unahubiri lakini yeye anawaza ndoa. Wengine hapa tunawaza kodi, maana leo ni tarehe ngapi? Watu wameshakuja kudaiwa. Futa kwa jina la Yesu Kristo. Haya mambo mwachie Yesu. Yesu atafungua mlango. Kinachotakiwa kuamini hivi, nitakwenda. Anasema akamwambia ndugu